Asante na karibu Swahili Coding tutorial namba 3. Baada ya kuweka CDN link zetu, sasa tunaweza kuanza kazi yetu kwa ajili ya kutengeneza web page. Tumesema hii inakurahisishia namna ya kuweza kuto kuandika CSS isipokuwa unatumia existing class ambazo zipo kwenye ile Bootstrap. Kwa mfano tutaanza kusema kwamba div class jumbotron fluid back div. Then from here nikasema h1 introduction to Bootstrap. Yeah. H1 close. Then nikasave file yangu. Kumbuka project file yetu link kupitia localhost hii hapa. Kwa nikirefresh nitaweza kuona introduction to Bootstrap. Kwa hiyo hii inakuwa imekaa hapa. Kwa naweza nikasema labda student information system, then nikaweza kusema kwamba position nikasema center, then nikasema close center, then nika refresh position ikawa center. Kwa hiyo unaweza kuona namna mambo yalivyokuwa marahisi. Baada ya hapo naweza nikasema nitengeneze login form, nikasema div, nikasema class sawa na let's say container div close, then nikasema div class sawa sawa na column large, nikasema 6 close div. Kumbuka hizi ni class ambazo zina style kule, kwa hiyo ni just ukizielewa class hautatumia nguvu nyingi katika kuhakikisha kwamba unatengeneza web page yako. Kwa nikasema label username, nikasema input type sawa sawa text, nikasema class sawa sawa form control, nikasema placeholder, okay, sorry, form control. Let's tuishie kwenye form control tuone layout yetu itakuwaje. Kwa hiyo kuna username, input box yake ni hapa. Kwa kuwa tumesema large ni 6, kwa unaweza kuona nikisema large 4, nikasema ni refresh, hii itapungua upana hapa, utaona, unaona imepungua upana, imekuwa ndogo kidogo. Kwa hiyo ni just kutumia class alafu layout itajisort yenyewe bila kuwa na shida yoyote. Kwa naweza nikasema nika copy hizi kodi nikaweka hapa, nikasema label password, nikasema input type text instead of text, nasema input type na password. Then kija hapa unaweza kuona username na password tayari iko hapa. Kwa hiyo unaweza ukaweka pia na button yako ya kulogin, nikasema button type submit class. Kila HTML tag inakuwa ina class yake, but btn, this is button, sorry, this is button, but what kind of button? Btn primary. Ka close, nikasema login, ka close button. Okay, save changes, then nika refresh, naweza kuona username, password, login. This is not good layout. Unaweza ka break, tengeneza break hapa, Utaweka break yako ili ijipe iweke space kati ya password na button. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani username, password, login. Ni rahisi sana. Kwa hiyo karibu sana Swahili Coding. Usisahau kusubscribe, kushare hii video, kuturn on notification kwa ajili ya video mpya zinazokuja na kulike. Kwa hiyo tunaweza kuona hii CDN ya Bootstrap CSS zake zimeweza kuonekana hapa. Nitakuonyesha hii link, hizi CSS namna zilivyo. Kwa mfano nikipaste hii link hapa utaweza kuona CSS. Asante sana.